Nyumba hii ya ibada imekuwa ikiwashangaza wengi sana kwa jinsi imani yao ilivyo ya tofauti na imani za watu wengine. Kiongozi wao huwaamuru wale nyasi kama mbuzi, ng'ombe au kondoo ili wapate uzima wa milele. Anadai binadamu anakula nyama ya mbuzi, ila mbuzi hao wanakula majani. Hivyo inatakiwa mtu apate vile virutubisho vinavyotoka moja kwa moja, yani direct kwenye majani. Ukienda na shida zako au matatizo, aidha yani unatafuta mchumba au mke mwema au mume mwema au hata matatizo ya ugonjwa, kiongozi huyo huwakusanya pamoja, halafu huwaamuru mtoke nje ili mkale majani aliyoyaandaa. Utalazimika ule majani ya kutosha ili uweze kupunguza ukali wa shida zako, yani ili uweze kuneutralize ule ukali wa shida zako. Mke mcharuko au mume mchepuko au mume kiruka njia, tatizo la ujauzito, yani hushiki mimba. Hata wanaume ukimbilia huko kula majani ya kutosha ili waweze kupata nguvu za kiume. Kabla sijaendelea, ukipata nafasi ya kuwashauri, je, utawashauri kitu gani? Waendelee kula nyasi au waachane na upuuzi huo? Ni follow ni kusanue zaidi.